Yu hali gani mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Reality Mambo TV, matumaini yangu kwamba wewe ni vema kabisa katika afya muda huu. Nikujia kama kawaida kabisa kama dawa wa kukujia na habari muhimu na nyeti kabisa zilizo kwa sasa katika hali ya Uvira na Baraka. Ni hivyo tu ni kujuza ya kwamba tunapatikana katika mashariki mwa DRC. Kabla wewe kabisa haujafuatilia kipindi chetu, ujue kwamba tuko katika eneo ya South Kivu, huku Kivu ya Kusini ndiko ambao tunapatikana. Na hivyo tu tutakwenda kuyazungumzia hayo mambo mawili, hali iliyoko Uvira kwa sasa katika tarafa la Uvira na huku Baraka katika tarafa la Fizi. Mara moja na tujielekeze huko Uvira ambako maandamano yanazidi kuendelea na kusonga mbele, ambako na hali ya usalama sio nzuri kabisa, kwa maana milio ya risasi inasikika muda mwingi sana, hata mchana, hivyo watu wakiwa kwenye wasiwasi na hata biashara haviendelei, watu kuuzisha katika maduka yao na vitu vingi vimefungwa kabisa na kazi hazitumikwi katika mji huo wa Uvira. Na huyo mratibu wa shirika la kiraia jipya anaitwa Mafikiri Mashimango Martin alizungumza sana kuonyesha kwa hali hiyo ya kwamba wanagoma kabisa, mgomo baridi hadi yule mshutumiwa ule mtusi ambaye anaitwa Jenerali Makondo Gasita Olivier ya kwamba apate kuondoka katika mji wa Uvira, na bila hivyo asipoondoka basi watafanya hivyo maandamano hadi Alhamisi au siku ya nne, na tukamsikiliza akiyazungumza.
Kwa General Gasita, komanda second wa 33e region militaire. 33e region militaire inaangalia Sud Kivu na Manyema, na ndio maana kikao cha jana tumeamua kwamba tuite raia yote kwanza. Naishukuru kusema kwamba a partir ya leo na kesho hakuna kazi na watu wamebakia nyumbani. Watu tunawashukuru kwa sababu walisikia appel na tunalomba tu watoke, hatuna confiance naye, siwazi kwamba kukua yake hapa atabadilisha kitu. Ndio maana unaona kama raia yote imesikia appel na wamebakia nyumbani, na kesho itakuwa vile, na ingine siku tutafanya ingine kupitia hii tumefanya leo na kesho, pour quand même tuone kama sasa yelo kama anapaswa kutoka hapa Uvira. Na nawaza kwamba swala wa Kabila tuko parmi ma structure za citoyenne zinakuwaka na tumika sana kwa sababu ya kulutter contre ma tribalisme. Mais ndaweza kuambia kwamba na watu wako na matémoignage d'abord, kama raia ya Uvira ingikuwa iko contre Banyamulenge, il faut kuonesha kwamba saa hii tuko na Wanyamulenge Uvira tunaishi nao, na hakuna siku shasikia kama shirika fulani ya kiraia imeshimama kwa sababu ya kwenda fanya manifestation contre Banyamulenge. Wakati mwa walikuwa wanawabana watu fulani wanabana ke ni hao Wanyamulenge M23. Tumeshimama kama shirika la kiraia na kuambia watu hapana, wale watu ni watu kama sisi, hawana matatizo, kwa sababu hatutachia kila mtu anakuwa M23. Tuko na Mnyamulenge mwenye iko notable wa Uvira, alifanya maprojet Gisaro ya barabara route numéro 5 na route numéro alisaidia kuraia, iko na besoin ya ule kiongozi inatashimama kusaidia pako wa généraux wa komanda wa mingi waliacha mingini ya Sud Kivu ku mikono ya M23.
Hayo ni mafupi yake Mafikiri Mashimango Martin ambayo alizungumzia kuhusu hali ya Uvira. Hata dada Dorkasi Ndamuso aliyazungumza mengi kuhusu hiyo hali ya Uvira ya kwamba huyo jemedari Olivier Gasita alikuja yakini sio mpangilio kabisa.
Kumekuwa na mtu ambaye ameingia kwetu, hatukujua ameingia namna gani, Olivier Gasita, generale wa FARDC. Ndio kwa maana kisha kufanya mazungumzo na mazungumzo, tumeona kwamba huyu mtu apate kurudi, na wakati kumekuwa resistance, tukasema kwamba hata kukutana na serikali kubwa, tutie mgomo baridi watu wa société civile, kusudi huyu mtu atakapoondoka kazi tena zionekane ndani ya jiji letu la Uvira.
Nani Mama Sandra huyu? Mama Sandra
Tulifanya mgomo baridi sababu Kinshasa icomprendre kwamba hawa watu wanakuwa ndani ya shida, itafute kisa ya kuleta suluhisho.
nishapostile mara pili niko nakosa.
Kama huyu mtu hajatoka, hatuacha mgomo baridi. Sisi wazalendo wa Uvira ndi tunafanya kwamba leo serikali letu lisimame. Kwa nini kutufanyizia mambo ambao hawatatushirikisha? Wanasema mkifaransa, faire quelque chose sans moi c'est le faire contre moi. Sisi hatuwezi kukubali wao wanatuletea watu wanaingia, wale watu hatuna nao uaminifu. Ni mtu ambaye anatumika kwa serikali. Sasa asingelikuja bila kutuambia mambo yako gani.
Anajua Francais mingi sana.
Huku hakuna mke wake, hakuna mtoto, kuna baba, hakuna mama, atapumzika mzoro opérationnel.
Mama Sandra tunamjua.
Tukaona kwamba ni kutafuta Tudistraire tukie kwa macho ifanye ile hali ikuwe vile.
Ulikuwa unauzisha mahindi Kalundu kwake wewe.
Raia wa Uvira wakae kimya.
Acha kwanza nizungumze kidogo kutokana na historia ambayo jinsi ilivyo. Na huyo kamanda Jenerali Olivier Makondo Gasita kama akutoka hapo Uvira kwa kupitia huu mgomo baridi, basi tutajua kingine cha kufanya kabisa. Na hayo ni mazungumzo yake Andre Biadunia, presidenti wa kazi ya kirahia au Commission Civile, akiyazungumza. Basi na tumsikilize kwa kina akiyasema hapo akiwa wazi kabisa.
Dunda simu
Andre Biadunia, president wa commission ya suivi na leo nakuja tu kwanza kuzungumzia kidogo juu ya hii situation ambayo imepitika Uvira tangu juzi, paske ilianza kusemeka depuis le 30 que non batamleta bwana Gasita Uvira. Nitaka tu kurappeler histoire batu ya Uvira, nitaka tu kurappeler histoire kidogo. Wakati 2010 tulikuwa mavitu ambayo ilifanyika kule Mutarule, na mwenye alikuwa alivifanya ilikuwa ni Colonel Innocent. Innocent ndo aliua watu pale Mutarule, na tukakuya hapo, nilikuwa ningali president wa DITU, yani wasomi wa Uvira. Tukakuya hapa na president Lefe Baleke pia Sonam, president wa assemblée provinciale, kukia kutafuta masanduku ya kuzika watu. Tulipofika pale ku territoire, bwana Rugai alikuwa ngali colonel, leo general, akatukamata en otage mule mu bureau, akasema tatuua si wote paske tunamletea bazalendo. Kile wakati alikuwa anawaita wa mai mai, tunamletea wa mai mai kumungini, na tulitomboka, tulisema mingi, akatuachilia Kinshasa kisha kufanya plaidoyer akatuachilia. Mais après 2 jours nilikuwa niko president wa DITU, société civile ilikuwa ngali moja hapa, société civile Force Vive, iliorganize activité kabambi hapa ya 2 jours. Alitupiga masasi mbarabara, lakini hakuna mtu aliumia, hakuna mtu alikufa. Tukalomba départ yake na akaenda. Nitakumbusha kwamba Rugai wakati alienda, alifika Kinshasa, alisema kwamba Wafuliru wa Vira na zingine kabila ambazo zinaishi hapa wanachukia Wanyamulenge sana, lakini ilikuwa ni uongo mtupu. Nitarappeler historia ya pili ni ya Innocent, alikuwa colonel, alikuwa pale Kabunambo, naye alifanya lile makosa dans la plaine la Ruzizi, tukafanya maandamano hapa, akatoka akaenda. Malheureusement yeye hakuenda tena mu FARDC, akakimbilia Etats-Unis. Donc alikuwa ni civil tu moya hivi mwenye balivalisha pete akageuka colonel. Hapa juzi hapa Bukavu inatomber, nitakumbusha kwamba Bukavu ilitomber 2 jours après badelema yote ya conseil provincial ya sécurité kutoka mu ville ya Bukavu, na benye balibambia batoke mu ville ya Bukavu, muko Yuga Sita mwenye anakuya hapa leo, muko General Yav, mulikuwa ule Andre Kotazo, mulikuwa directeur provincial wa ANR, muko directeur provincial wa DGM, bale bakubwa yote ya polisi bote ndio baliambia gouverneur de province tutoke, hali haiko mzuri. Mais bote balitishwa na barua ya société civile. Niliambia hata délégation ya gouverneur de province huko naenda natuletea société civile niliandika barua kie Bukavu na tombe, tutoke tu mu ville tuende, unamleta Uvira huko nakiwa unajishindikizana naye. Sisi Uvira tabidi siku mwana wetu kukatali paske huko natuletea batu wenye waliangusha ville ya Uvira. Alors wakati yenye Gervais alifika hapa, Kotazo alifika hapa, watu wa Uvira walikuwa wanajiandaa kufanya maandamano. Kinshasa ikatusikia facilement, ikampeleka Gervais. Ule Gervais haiko Munyamulenge, ule Kotazo haiko Munyamulenge, mais bote bawili bako na passé paske balitumika mu RCD. Ndio maana balikuwa bangali banatumika kwa ule ule mlengo wa M23, kwa ule ule mlengo wa CNDP, kwa ule ule mlengo wa RCD, paske mu RCD kama uliingiaka tu ukagute idéologie hauwezi kuacha. Na huyu Gasita ni même produit na wale watu ya ma RCD, wale watu wenye bali nakwaga na vamia nchi kila siku. Alors nitaka kusema mwezi wa sita tulikuwa na réunion pale ku mairie ya Uvira. Gouverneur de province anaitisha réunion, anajifaire entourer na bale bale watu walimwambia tutoke Bukavu, na maneno walikuwa wanazungumza mle, tuko tunawareprocher kila siku, pourquoi mnaenda kulala Bujumbura, s'il vous plaît murudie mu ville ya Uvira. Tulimuuliza pourquoi, mimi nilimuuliza pourquoi unaweza jifaire entourer, bote walikuwa sur le champ, balikuwa ku terrain pale pale mu salle. Naambia monsieur le gouverneur, encore ungana jientourer na watu walikudanganya utoke mu ville ya Bukavu alors que hakuna vita.
Akanambia oh, populisme ile na mambo mengine. Kaambia aba bote wanapashwa kufungwa, baende Kinshasa, baende bafungwe paske hivyo ndo walikutoa muvile banakuleta hapa Bukavu, hapa Uvira. Alors nitatu kuambia batu ya Uvira, kama General Gasita hayaenda, c'est parce que kuko cacophonie yenye iko Kinshasa sai. Nitarappeler que 2024 président wa République aliandika barua kwamba hakuna commandant à partir ya capitaine mwanaweza kutoka mterritoire moya aende mterritoire ingine bila ruhusa yake comme président wa République wala maison militaire ya chef de l'État. Maison militaire ndio inakuwa ina affecte, ina propose kuweka major général maaffectation ya basoda, bacommandant na bengine benye batakuwa affecté ailleurs. Nataka kubainformer kwamba huyu Gasita alikuwa second wa General Yav, bote balikimbia bakafikia Runingu. Yav alishindwa, huyu Gasita alishindwa kubakia hapa Uvira paske alikuwa anajireproche na quelque chose, akaenda bakia Kindu. Kindu ingali mweneo ya 33e région militaire. Yave banamfunga, banafunga Kotazo, banafunga chargé na administration, mais banaacha chargé des opérations, alors que ye ndo anachunga na silaha, ye ndo anachunga na renseignement iko mkichwa yake yote juu ya province ya Sud Kivu. Banamwacha Kindu, kisha ba ministre wa défense anafika Kindu, anamuuliza huko nafanya nini hapa, twende na weye Kinshasa. Banafika Kinshasa, 2 jours après tunasikia Gasita nakuya Uvira. Tunaanza mafuyo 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 mafuyo. Alifika hapa, il est rentré malheureusement, soit le président de la République au ministre de chef d'état-major général umoya alimurudisha tena Uvira, parce que kuko gari ziliingia hapa usiku na 21h kutoka Burundi, akaingia hapa. Watu wanasema haitawezekana, tubakie na mtu mwenye alituangusha jana, mtu mwenye anauzisha inchi. Nitafuta kuibia watu ya Uvira siri pourquoi anakuya hapa. Gasita anakuya hapa paske Kinshasa kuko habari ya kwamba Banyamulenge bote tulisha bamaliza Uvira, habakuwake tena. Juu ya nini? Juu ya mavita ambayo wazalendo walifanya kumuho plateau ya Mwenga kwa kufukuza ba M23 balitoka Bukavu bako watafuta kwenda kufanya jonction na benzao beliko Minembwe, afin que batukamate Uvira na Fizi. Ile offensive ilifanyika ilikuwa haya kubwa kwa viongozi mwa wa serikali wenye walikuwa tumika na M23. Sina haya ya kuisema, ni tatu kuambia kwamba kuna watu wako mu serikali ya Kongo, kuna watu wako mjeshi la FARDC na bako natumika na M23, kuna watu wako na pana information na renseignement zote ku M23, na ndio maana wako na besoin ya kuangusha Uvira pour que Katanga nayo kesho ianguke na baende mpaka Lubumbashi kwenda kamata uongozi wa kule. Alors, ombi langu ni ili kwa raia wa Uvira, njala ya siku moja, siku mbili, siku tatu haiwezi kuua watu. Haya ya kubakia kunyumba, sisi tutalipa nyumba, tutalipa, tutakula nini? Hata leo vita kitukamata, M23 kikamata hapa, hakuna matafungula butiki yake. Watu wabakie kwanza. Kama tukiona vile moto na mshindo kumubeba, tutamonter zingine stratégie na zitampeleka tu, ataenda. Hatuwezi kuishi Uvira na mtu mwaliangusha jana Bukavu.
Maliza, maliza, maliza Président, maliza, maliza, maliza.
Baba, kwa kumaliza ni tatu kusema hivi, hiyo ndio ilikuwa objectif ya kwanza kumleta hapa kia Wanyamulenge wanaisha.
Baba, baba. Naam, naam.
Ya pili, bana reproche commandant région na commandant secteur que bako wanaappuyer wazalendo kwa kuwapatia risasi ya kumaliza Wanyarwanda na M23.
Wanyarwanda wako wapi?
Kumbe we sasa unasema
Endelea na kusikiliza. Shitini.
kumbe sasa weye commandant chargé des opérations na renseignement wende ubloquer ile matundu wasipatake tena silaha. Akibakia hapa itakuwa ni kosa kwa raia wa Uvira, itakuwa kosa kwa président wa République. Na nitaombea tu watu ya Uvira tusichagulake tena watu paske tu walikuwa na discours za mzuri, tuko tunachagula watu wenye watatufaa. Hatutachagulaka tena mtu juu baba Andre ya dunia alikufaka, mtoto yake anakuya mumchagule naye juu ya jina ya baba yake. Ba mingi habayoki sofasi tunapita hemo, tutakuwa tunachagula watu wiko capable ya kutusaidia na kufanya kazi kwa faida ya raia.
Amsha.
Badéputés batusaidie, baende bavunje ile maaccord yenye ilifanyikaka entre RCD na gouvernement, yenye nasema kwamba tous les éléments ba RCD watakuwa wanakuwa affecté tu Nord Kivu na Sud Kivu, na ndio maana huyo Gasita hawezi enda ailleurs mpaka tu abakie hapa. Mais kama habatamurappeler Kinshasa, antuka Uvira haimtaki. Raia wa Uvira mbakie kumanyumba, bingine tutabimonter au fur et à mesure mpaka siku atatoka hapa Uvira. Sante na asubuhi njema na mchana wa baraka kwa watu wa Uvira.
Na tujielekeze pia Baraka ambako shirika la kiraia limetangaza na kusema ya kwamba Siku ya Alhamisi au siku ya nne kutakuwa mgomo baridi kwa kutokana na hali ya huko Uvira ambayo inapitikana kwa kuingia kwa huyo jemedari Olivier Gasita ambaye anasikika ya kwamba akingali hapo Uvira. Kule kwenda kwake Burundi ni uongo kabisa, anasikika angali hapo Uvira. Na hivyo shirika la kirahia hapa Baraka limetangaza na kusema ya kwamba watu wote wasipate kutumika kazi ya Alhamisi, wapate kubaki manyumbani, hata shule, watembeza pikipiki na wengineo wasipate kutumika kazi. Yani ni mgomo baridi kama jinsi walitaka kumaanisha. Na niseme asante kwa kufika tamati ya kipindi chetu ambacho nilikuletea, na hivyo tu usisahau kujiunga katika TV yetu ya kwamba uko unapata habari zetu zote kwa ujumla ukina unapobonyeza tu kwenye alama ya kengele baada ya kusubscribe au s'abonner hapo chini ya video, nao kabisa utakuwa unafaidia hata una share ili wengine wapate habari zetu kama jinsi unavyofaidia. Na ukiwa una maneno ya kuzungumza tu unaweza uka comment ili ya kwamba upate kuridhisha moyo wako. Nikikushukuru kwa kufika tamati, asante. Tutakutana hata wakati mwingine.